Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama, na mwenye kujitenga na mawaidha yangu na hii Qur'ani yangu, basi ataishi maisha ya dhiki, na siku ya Kiyama atafufuliwa aliyakuwa ni kipofu haoni. Qala rabbi lima hashartani ama, atasema ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua mimi kipofu? Wakad kuntu basira, wakati mimi nilikuwa naona. Allah atamjibu atamwambia, qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika alyawma tunsa, hakika wewe zilikufikia aya zetu ukazisahau, na leo vile vile sisi tunakusahau. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, tusijitenge kabisa na mawaidha ya Mwenyezi Mungu, yani tunatakiwa tusimsahau Mwenyezi Mungu kabisa. Allah anasema wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zake. Subhanallah, alhamdulillah. Na hii mvua inakuja, na kuhusieni ndugu zangu kama vile ambavyo naihusia mimi nafsi yangu, na nakukumbusheni kama vile ambavyo naikumbusha mimi nafsi yangu, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Mwisho wa siku, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna ambaye mkamilifu, sote tuna mapungufu, sote tuna makosa, na hakuna kulazimishana katika dini. Allah tabaraka anasema la ikraha fi din, hakuna kulazimisha kabisa katika dini. Kad tabayyana rushd min alghayy faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, basi yule ambaye ashajua kwamba upotofu ushabainika na uongofu ushabainika, basi atakaye mkataa shetani na akamfuata Mwenyezi Mungu, basi amekamata fundo lililo madhubuti. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Mwenyezi Mungu subhanallah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu kabisa, yani Allah anasema ni aya zake, tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq.